Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika, Mungu wetu mwaminifu. Mtoto wa Mungu, kabla kabisa sijasema na neno moja, naye furaha ya kuweza kuwashukuru tena wale ambao wanajitoa kuendelea kuniombea. Ninaendelea kwa sababu ninajua huduma kama hizi bila maombi haiwezi kasonga mbele. Maana yake Ibilisi afurahie anapendelea kuona kwamba Mungu anaendelea kutenda makuu na maajabu. Mungu kupitia huduma hii ya maombi, watu wanaendelea kumrudilia Mwenyezi Mungu. Watu wanaendelea kufunguliwa kutoka katika vifungo vya shetani, vifungo vya dunia. Mungu anaendelea kurudishiwa utukufu, na ndio maana Ibilisi hataweza kukosa usiku na mchana kututafuta. Lakini mtoto wa Mungu, nasema asante kwa wale ambao wanajitabisha, wanafanya mafungo na kutuombea, ambao wanatuambia waziwazi, na wale ambao wanatuombea hata tuwafahamu, ambao wamepokea ujumbe kupitia mtandao na wanaendelea kutuombea. Mungu aendelee kututia nguvu na kutupaka mafuta. Basi ninasema asante. Mungu aendelee kukupa afya, Mungu akuongezee nguvu, Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Na pia siwezi kusahau kuwashukuru kwa wale ambao kila mara, kila mwaka wanaungana nami na kuniunga mkono kwa sababu ya kazi ya kwenda kuihubiri Injili. Basi nikisema tena, na washukuru wale ambao Roho wa Mungu atakapoweza kuwaongoza na mwaka huu kuweza kuniunga mkono kwa sababu ya kuipeleka Injili tena katika mataifa mengine, kwa wale ambao wanahitaji tena kwa ajili ya utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Basi ubarikiwe, na naamini kabisa kila ambacho tutakapokitoa kwa ajili ya kuiunga mkono Injili hakitaenda bure. Lakini kila mara ninasema, mtoto wa Mungu, kwa yule yote nahitaji kuiunga mkono, anza uombe, mshirikishe Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu atakapokuruhusu kuweza kuniunga mkono kwa ajili ya kwenda kuihubiri Injili katika mataifa mengine, basi uweze kuniunga mkono, na ili sadaka lako isije kuwe bure, baadaye usije ukanungunika, ningejua singefanya hili, ili itakuwa bure mbele za Mwenyezi Mungu. Ni muhimu kufanya kile ambacho unaelewa. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na tena ninakurarikia uendelee kuniombea, na kulingana ninapendelea katika shughuli ya kwenda kufanya niweze kuanzisha shirika ya watoto wa yatima katika nchini Tanzania. Endelea kuniombea ili Mungu aweze kufungua milango yote ili jambo hilo liweze kukamilika. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi ujumbe wa leo, naamini kwamba juzi niko naongelea juu ya kwamba tusiupende ulimwenguni, maana tukiupenda ulimwengu, upendo wa kuupenda Mungu Baba hautakuwemo ndani yetu, kwa sababu kila kilimo ndani ya ulimwenguni ni tamaa mbaya na mambo ambayo hawezi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nikasema hata kazi tunayoifanya tukiona kwamba inatuzuia kumrudisha utukufu Mwenyezi Mungu, kuwa na ukarimu na Mungu, jua kwamba hiyo haitoke kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo tunaendelea tena kusikia kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na matakwa ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na mengine yote tutazidishiwa. Karibuni. Lakini kabla ya kusikiza ujumbe wa leo, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante. Asante Baba kwa kuiona siku ya leo. Asante kuifikia saa hii tungali hai. Tumeelewa tuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, Wala sio mamlaka fulani, ila ni kwa neema na fadhili zako, ni kwa rehema zako Baba unaoishi, Baba unaotujali. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tuko chini ya miguu yako, na tukubalie basi kwa binadamu hawezi kumaliza dakika moja mbili bila kutenda dhambi. Tukubali tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Ninaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Peleleza mioyo yetu, maana unatufahamu jinsi tunavyolala na jinsi tunavyoamuka. Unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, unafahamu matendo yetu, unafahamu huduma uliyoweka ndani yetu. Tazama mahali ambapo tukuweza kuwajibia kama utakavyo, mahali ambapo tumetazama kwa macho, mahali ambapo tumeyaona machafu, mahali ambapo tumefikiria machafu, mahali ambapo tukuweza kuwasaidia watoto ambao walikuwa na tulikuweza kuwasaidia lakini hatukuweza kuwasaidia. Mungu, naomba uweze kurehemu. Tuko chini ya kijito chako, chini la bomba lako Bwana Yesu. Tembelea mmoja baada ya mwingine, tuoshe, tutakase, tufinyange, tusafishe, maana kwa sababu wewe ni mtakatifu, hatuwezi kustahili bila kuoshwa. Tunatamani tufinyange upya, yoshe mioyo yetu, tuweze kupata kibali maalumu cha kusogelea utukufu wako, tukiwa tunastahili mbele zako uliyo mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Basi kwa sababu ya rehema yako, naomba fungua moyo wa msikilizaji wangu. Ewe Roho Mtakatifu, karibuni ndani ya msikilizaji wangu. Fungua macho ya moyo ili ujumbe wa leo uweze kumsaidia na kwenda kusonga mbele na kwenda kufahamu zaidi Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu mwalimu, asante Roho Mtakatifu mfariji, asante Roho Mtakatifu mponyaji, kwako uko mahali hapa, maana tunakuhitaji katika siku ya leo. Ulete uponyaji, uponyaji wa moyo na uponyaji wa mwili. Asante Roho Mtakatifu. Holy Father, God na Abrahamu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko chini ya miguu yako, maana niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili wewe uonekane, kwa ajili ya utukufu wako. Na ndio maana naomba basi unijaze maarifa yako, unijaze hekima yako, yaweke maneno yako ndani yangu. Nitumie Bwana Yesu kama chombo, maana nisiseme lakini useme ndani yangu. Ongea na mtoto wako wa kiume na kike yale ambayo umekusudia kuyasema. Asante Bwana Yesu, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu utakavyo. Kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru Ibilisi akasikie na utawala wake wote. Hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii na muda huu na sekunda huyu, maana ujanja wote ungeweza kutumia na kila mbinu ungeweza kutumia tayari vimefungwa. Ribasaka, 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 vimefungwa kupitia jina leo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa mkombozi wa ulimwenguni uko mahali hapa. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, ni heri uongezeke nasi tupungue. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ni kweli ujumbe wa leo unatuitia tena kumkaribia Mwenyezi Mungu, maana kutafuta matakwa ya Mwenyezi Mungu, maana kutafuta ufalme wa Mungu. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika neno inayotoka katika kitabu Injili Takatifu ya Mathayo sura ile ya 6, nasoma mstari wa 31 hadi wa 34. A ya 31 hadi a ya 34. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi musiwe na wasiwasi Tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba munahitaji vitu hivyo vyote. Basi shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mutapewa kwa ziada. Basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho, kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo inakuja kutusaidia tena kutukumbusha kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Kutafuta kwanza matakwa ya Mwenyezi Mungu, anayomupendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi nilikuwa naongea kwamba tusiupende ulimwengu na vitu vyote vya ulimwengu. Maana yake kwa kuwa vitu vyote vya ulimwengu tunavyo watu wanaoviona na kuvitamani vinaishi, lakini anamtegemea Mwenyezi Mungu ataishi milele, ataishi milele. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watu wamekumbwa na ulimwenguni na kupenda dunia, na Ibilisi anafanya watu ili tuweze tusione tena, lakini tumekuwa kama vipofu kwa kuangalia mambo ya dunia, kwa kuangalia mambo tupate ulimwenguni wote. Je, kama nikipata ulimwenguni wote nikiukusanya kikuwa wa kwangu, lakini nikikosa uhai wa milele nitapata faida gani? Jiulize mtoto wa Mungu, kaka na dada, ukajiulize. Hata ulimwengu wote ukikuwa wa kwako, yale yote unayoyatamani ukiyapata, ukipata yote ambayo unayatamani ndani ya moyo wako, lakini ukikosa ufalme wa mbinguni utakuwa wa nani? Faida ni ya wapi? Maana leo nikiyapata yote, lakini sijui saha na siku mwenye nyumba atakuja kuniitia. Maana Bwana Yesu akija kuchukua alichokiweka, akija kunichukua, akikuta nina ulimwenguni mzima, lakini sina nafasi, sikuweka nafasi yake, sikumupa nafasi yake ya kwanza ndani ya maisha yangu. Naenda wapi? Naenda wapi? Tusidanganyike, maana kila binadamu anachokipanda na ndicho anavuna. Kama unapanda ndani ya Kristo utavuna uhai wa milele. Lakini kama uko unapanda ndani ya dunia, kukusanya dunia nzima, na umemwibia muda Mungu, na huwajali tena wayatima, hauwajali tena wanyonge, hauwajali tena wajane wenye mateso, hauwezi kupata nafasi tena ya kuomba, ya kutenda mema, maana umevurugika. Utavuna nini ndugu yangu, kaka na dada, kama ukubali kubadilika? Lakini haujachelewa. Leo unaweza kukubali kubadilika. Leo unaweza kukubali kuamuru. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba washarati na wazinzi watawatangulia katika ufalme wa mbinguni. Maana inawezekana hata siku ya leo kuna makahaba wanasikia ujumbe huu, wanaamuru kuachana na ukahaba na kuangalia Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ana uzima, ambaye anaweza kuwapa uhai wa milele. Leo tunaambiwa kwamba basi musiwe na wasiwasi, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Maandiko yanasema hayo anahangaikia wala ambaye hawamfahamu Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haya nashughulikia wala ambao hawamfahamu Mwenyezi Mungu. Maana yake unaweza kujiuliza, je, sasa tusifanye kazi? Sasa tusihangaike, tutakula nini, tutakunywa nini? Lakini nami nakuuliza swali, Mungu hajui kwamba unahitaji kukula?
Mungu hajui kama unahitaji kunywa. Mungu hajui kama unahitaji kuvaa. Hayo yote Mwenyezi Mungu anayajua, na ndiyo anakuwezesha. Kwanza kubali kumpa na moyo wako nafasi ya kwanza, mupe atawale maisha yako, mwambie tawala. Kama ni kazi unaifanya, mukabidhi kwanza Mwenyezi Mungu, mupe. Maana nataka kwanza mupe nafasi ya kwanza ndani kwa kila jambo unalolifanya, limupe utukufu. Maandiko matakatifu nasema katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 10 kisoma mstari wa 31, kila jambo unaolifanya ikiwa ni kula au kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Angalia kama mahala ambapo uko bize, mambo ambayo uko unayafanya, anamupa heshima, anamrudisha utukufu Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Yesu Kristo wa Nazareti ambaye amekufa msalabani kwa sababu ya upendo ametupenda, ana nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ana nafasi ya kwanza mahali popote unapotumika. Nani anaoinua maifu ulivyo? Na wengine walikuwepo hivyo, lakini leo wanaitwa marehemu. Ndugu yangu, kaka na dada, nataka nikushaurie, wakati muda wako bado hujamalizika, maana wakati muda wangu bado hujamalizika, nikajitafakari, kweli Yesu amepata nafasi ndani ya maisha yangu? Kweli Yesu nafasi ya kwanza katika uongozo wako. Usiangalie ndugu yangu cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, lakini angalia kwanza kama Yesu iko ndani yako. Usiangalie tena mateso uko nayapitia, changamoto, majaribio, lakini angalia kwamba Yesu katika majaribio mko pamoja. Unamwamini, unamtumaini, au haujaelewa huyu Yesu ambaye ninamzungumza? Inawezekana hujaelewa huyu Yesu wa Nazareti ambaye ninamzungumza. Inawezekana hujaelewa ana nguvu namna gani, ana uwezo namna gani, lakini ndiye aliyo na uhai tena wa milele. Maana yake maisha yetu sio hapa duniani tu. Sio kwamba tuishi hapa duniani miaka fulani na tunaondoka na inakwisha. Baada ya mauti na ndipo uzima unaanza. Baada ya mauti na ndipo uzima unaanza, mtoto wa Mungu. Na ndio maana leo tunaambia kwamba maana hayo yote Mungu anajua kama tunahitaji. Mungu anajua kwamba mahitaji ya vitu hivyo vyote. Anajua kama tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa. Maana Mungu hawezi kupendeza tukienda uchi bila kuwa na nguo. Mungu anahitaji tuishi, lakini anatuambia bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada, zaidi ya yale ambayo mnafikiria, mnatamani. Lakini kwanza Yesu akiwa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Lakini kwanza Yesu akiwa nafasi ya kwanza katika huduma unayoifanya, katika utumishi wako, katika kuongoza kwako taifa, katika kusimamia watu wengine. Tusimamie, tuombe hekima itokayo kwa mbinguni. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze, tuwezeshe. Tukubali kumwambia Yesu, bila uongozi wako siwezi. Sitaki kutumia akili yangu, lakini naomba akili kutoka kwako. Naomba badilisha akili yangu, ukiibadilishe kwa akili yako Bwana Yesu. Uwe ndani yangu, uniwezeshe, uniongoze, uwe nuru, nami niweze kuangazia wengine. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tutaweza kubadilika tukitafuta ufalme wa mbinguni. Hatutakuwa walevi, hatutakuwa wa kwenda barabarani tunajikojolea, tunaenda tunasema maneno ambayo hatujui, tunaimba nyimbo ambayo hatuzijui kwa sababu ya ulevi. Tutaachana na uzinzi, usharati. Utampenda mke wako kutoka moyoni, hautamsaliti. Hautamsaliti mume wako, utampenda kutoka moyoni, na mtakuwa na huruma, mtawapenda watoto wenu, mtapendana kwa upendo utokayo kwa Baba, sio wa uongo. Na tutasaidiana tukitembea, tutaonea huruma wengine, hao wanyonge, hao wenye shida, hao wenye tabu, hao wanahitaji msaada wetu.
Nasi tulikuwa wanyonge, tulikuwa maskini, hatutawanungunikia wale ni matajiri, hatutaonea wivu, hatutaonea jaruzi, na tutajaribu kufanya kazi. Basi tuweze kushindwa, lakini tumefanya kazi, tumejaribu. Jaribu, usikae kimya. Jaribu. Kama unajaribu kufanya tuashara, anzisha 2000, 5,000. Jaribu. Mungu anaweza kukubariki kutoka mahali hapo akakuinua. Jaribu. Usiseme kwamba imekwisha, mimi nitakufa maskini kwa sababu ameniambia. Inawezekana umetamkiwa mabaya, lakini nataka nikwambie Mungu yupo ambaye anakutamkia mema. Haleluya. Mtoto wa Mungu, tunaitiwa leo kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tunaitiwa kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na matakwa ya Mwenyezi Mungu, na mengine tutazidishiwa zaida kwa sababu tukikuwa na Mungu, wewe ambaye una Mungu una kila kitu. Haijalishi wewe ni maskini, haijalishi una kitu, lakini nataka nikwambie kwamba wewe ndio tajiri wa kwanza katika taifa unayoishi, kwa sababu Yesu mfalme wa wafalme, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, aliyo na kila kitu, anaishi ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mara nyingi tunashindwa kumpa nafasi ya kwanza Mungu. Tumekabidhi nafasi ya kwanza dunia, mambo ambayo tunayaona anavutwa. Kazi na huduma za Mungu zimezama. Watu wamesahau tuko katika nyakati gani. Hizi nyakati sio nyakati za kawaida. Ni kweli tunasikia ulimwenguni mataifa na mataifa, njaa ukumba watu, mabadiliko ya ajabu, lakini ni lazima hayatendeke. Maana kama sio tendeka hatutaelewa maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu anatuelezea juu ya nyakati, juu ya dalili za mwisho. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Elewa kwamba Yesu alisema tarudi, na kama Yesu alisema tarudi, aliweka dalili ambazo lazima zitapita ili kabla ya kurudi. Dalili za vita, dalili za njaa, dalili za mtikisiko ya dunia, hizo zote zilitajwa. Unaelewa maandiko matakatifu, unaelewa nyakati tunazozitembea nazo, na ndizo kama ndio maana ninasema kwamba ndugu yangu, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, tafuta Mungu kabla muda hujamalizika. Yesu anakupenda. Usione kwamba uweze leo, usiangalie useme Yesu aweze kunisaidia, maana maovu nimeyatenda ni mengi, siweze nikaelezea, siweze nikaelezea. Yesu anayajua, anayatambua, kwa sababu na wakati alikuwa anayatenda alikuwa anakuona. Kwa nini haujafa? Kwa nini hajakuua? Ulitenda akanyamaza kimya. Lakini ukiamuru leo na kusema ninaamuru leo maisha yangu niyabadilishe, maana kuwa story, Yesu anakufanya kiumbe kipya. Unaweza kulifuta kabisa. Unafuta jina lako katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha mauti cha hukumu, na unaliweka mwenyewe katika kitabu cha uzima, kwa kubadilika, kwa kukubali kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake, kuamuru kuanzia muda unaobakiza kuishi ugeneni, kumpa maisha Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atawale kila kitu uko nacho. Haleluya! Mwamuzi ni wako, mwamuzi ni wako. Lakini ninakwambia Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Anakupenda, anakupenda, na usiogope. Alinipenda kabla ningali ninanuka zambi. Alikupenda kabla ungali unanuka zambi. Alikupenda akakulipia gharama, akakulipia gharama ya zambi. Alinipenda akanilipia gharama ya zambi. Niko hivi nilivyo ni kwa sababu ya upendo wa Yesu. Wengi wanajua walipopita, wanajua, na ndio maana wanamtukuza, wanamshukuru. Yeye hajashindwa, hajashindwa kukusaidia katika hali uko nayo, hajashindwa kukuponya, Hajashindwa kukutoa katika hali ya umaskini, hajashindwa kukupa na kazi, lakini unaamini, unakubali kama naweza, unakubali kama naweza kuinua maisha yako, unakubali kama naweza kubadilisha maisha yako, au unabakia na manunguniko? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Acha manunguniko, Yesu yuko kazini. Acha manunguniko, Yesu yuko kazini. Lakini futafuta kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake. Tenda yale anayompendeza Mwenyezi Mungu, na mengine utazidishiwa. Anajua shida lako mama, anajua shida lako baba, anajua shida lako kijana, anajua shida lako binti, anajua kama unahitaji kuolewa, anajua kama unahitaji kulisha familia, anajua kama unahitaji kazi, anajua kama unahitaji kupona magonjwa yako sugu, anajua. Lakini unakubali kumupa kwanza maisha yako, unakubali kwanza kumpa nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako, na mengine utazidishiwa. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Unakubali siku ya leo kuamuru kumupa maisha, kuanza upya kabisa. Unakubali kumwambia Yesu, nimekubali leo kuanza upya. Unakubali kumwambia leo nifinyange, na ukinifinyanga leo nitakuwa salama. Unakubali kumwambia Yesu, nifinyange, niguse tena. Unakubali mwambie niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali mtoto wa Mungu? Na kama basi unakubali, naenda urudilie maneno haya ambayo naenda kuongoza. Unakubali kubadilika, maana ulikuwa kabisa nafasi ya kwanza dunia ulimwenguni, lakini leo umeguswa na ujumbe wa leo. Unaamuru kumupa Mungu maisha upya, unaamuru kuanza upya, unaamuru kuwa kiumbe kipya, maana kuwa mtoto wa Mungu na kuongoza katika ombi hili. Rudia, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, nimesikia ujumbe wako, naomba unihurumie, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sifahamu. Naomba nioshe, nitakase, na ukisha niosha, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekubali kuanza upya. Naomba maisha yangu ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, Bwana Yesu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu. Tunaenda kuombea mahitaji, tunaenda kuombea mahitaji mbalimbali. Na ukisikia kwamba hitaji yako haijatajwa, usifikiri kwamba hatujakuombea, maana Mungu anajua mahitaji yako kabla hujayatuma, na ika nashughulika. Lakini kama unasikia sauti, wewe ni mgonjwa, ni mgonjwa, magonjwa sugu, unasumbuliwa na ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya homa, kichwa kinakusumbua, ni mtoto wake anasumbuliwa na kichwa, basi naomba utainua mikono juu ya mtoto wako. Kama ni mke wake anasumbuliwa na kichwa, wewe ni mume wake, basi inua kichwa, weka mikono juu yake. Ikiwa wewe ni peke yako, basi weka mkono mahali panapoumia na mwambie Yesu, kinigusa leo nitakuwa salama. Naomba Yesu niguse, nimeteseka na ukabisa viungo vyangu, naomba nifinyange upya, niguse upya, niumbe upya, nifinyange. Nimekubali kujiweka mikononi mwako, uweze kunifinyanga, na ukinifinyanga nitakuwa salama. Na tutaombea wajazito, na tutaombea watasa, tutaombea wanahitaji kazi. Mungu afungue milango, Mungu awape kibali. Sante, tunaenda kuomba.
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana unatuitia kutafuta kwanza ufalme wako na matakwa yako yanakupendezayo, yanakurudishaye utukufu. Nasema asante kwa ujumbe wa leo, unaleta mabadiliko ndani ya watoto wako wa kiume na kike, ambao utaenda kuusikia, ambao utakapousikia. Asante Bwana Yesu, haleluya. Na ndio maana ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao natamani kuwa salama leo. Wameteseka na magonjwa, wamebeba magonjwa sugu, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya estoma, vidonda vya tumbo, magonjwa yasiyojulikana na usababishwa na ushirikina, wanaosikia vitu vinatembea ndani ya tumbo, waliofanyiwa operation. Bwana Yesu, wote wanahitaji waguse, na ukiwagusa leo wanakuwa salama. Nami ninawaleta mbele zako Bwana Yesu, nikisimama nawaleta mmoja baada ya mwingine, na nina imani na wewe, kwa sababu ukiwagusa leo watakuwa salama. Wewe una uwezo wa kumfinyanga mmoja baada ya mwingine. Angalia yule ambaye ameweka mkono wake, anakubali na kuita Yesu muguse, anaita Bwana. Hakuangalia magonjwa yake ni milima, hakuangalia ni magogo, lakini amekutegemea Bwana na matumaini kwako. Nami ninasema Yesu, I command you, robosika rabasaka ribakanda rabasaka rikando robosika. I command you Jesus Christ, ninakuita Bwana mabwana, ninakuita Bwana Yesu, ukatembelee mmoja baada ya mwingine. Mutembelee baba amelala hospitalini, mutembelee mama huyo nalia natoa machozi liko ikitandani. Wamutembelee yule ambaye mwili wake kunawasha, mutembelee yule ambaye anasikia vitu vinatembea ndani ya mwili, ametumia madawa imeshindikana. Mutembelee Bwana Yesu mtoto huyo ambaye amekumbwa na kichwa. Mutembelee Bwana ambaye ameshikwa na homa, ambaye muda na saa yatikisike. Mutembele yule aliye katika koma na yule ambaye anakaribia ufanyizi operesheni kwa sababu ya magonjwa, maana anakaribia kupasuliwa. Yesu mtembelee, ende augusa Bwana Yesu, maana kwao kuna uzima, kuna uzima. Nami natamka uzima muda na saa hii. Haijalishi hali ilikuwa ngumu, haijalishi kunasema kwa heri, haijalishi nasema kwamba hakuna uzima tena, lakini natangaza uzima. Rabasaka rabasaka ribobobobobobobosika ribobobobobobosika, natangaza uzima katika jina la Yesu aliyo na uzima. Natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Nasema uzima, ninaita uzima ndani yako Baba, naita uzima juu ya huyu ambaye yuko katika koma, naita uzima katika jina la Yesu aliye na uzima, aliye na uzima. Waliokuwa katika koma ambao muda na saa watikisike, ninaachilia hiyo damu yako Bwana Yesu, ninaachilia hiyo damu yako, na damu ya Yesu inadondoka, damu ya Yesu raba ribo bo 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 riba riba saka ribo bo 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 saka rikatorobo saka riba shanda raba saka, na damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Mwambie hiyo damu ya Yesu kiudondokee, idondoke ndani ya tumbo lako. Vidonda, magonjwa ya vidonda vya tumbo inakauka, vinatoweka. Vidonda vya kansa vinafutika, vinakauka. Haijalishi umetumia madawa kila aina, lakini kwa imeshindikana ukauka, vimetibiwa imeshindikana, umepigwa shindano namna gani, lakini kwa damu ya Yesu nasema nakausha kwa damu ya Yesu, nakausha vidonda vya baba huyo, nakausha vidonda vya mama huyo, nakausha vidonda ambavyo vya kansa, nakausha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana neno lake nasema Luka sura ya kwanza mstari wa 37, isipowezekana inawezekana kwako. It is no impossible. Impossible is possible with Jesus Christ. Rabasaka ribobobobobobosika ribashanda rabasaka. Asante Bwana Yesu, Asante Bwana Yesu. Enda kugusa Bwana Yesu. Wewe ni mponyaji, wewe ndio msaada wetu, hatuna msaada mwingine. Mama anasema ana msaada mwingine wa kumgusa, wa kuponya kansa, wa kuponya presha, ya kuponya roho yake ambayo imepanda, kuponya kizazi chake. Ni wewe Bwana Yesu. Ni wewe Bwana Yesu. Endelea kugusa, endelea kumunyosha walio na magonjwa ya paralizi, mishipa inauma, mifupa inauma, achilia damu yake itembee, itembee ndani ya mifupa, itembee ndani ya mishipa, katika jina la Yesu. Ambayo miguu imevimba, Yesu achilia damu ipite, achilia damu yake ipite, nyosha mishipa yao, nyosha mifupa yao Bwana, waweze kutembea Bwana, miguu yao irudie kwa kawaida katika rabasaka robo bo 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 sika ribasaka ribasaka rabababababasika ribababababasaka, katika jina la Yesu. Nanyosha mguu wako wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambao wamekumbwa na homa, ambao wamekumbwa na homa, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Homa hii ikatoweke na uwe salama. Kunywa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nikubalie basi niwalete wajazito ambao ni wajazito Bwana, ninawaleta mikononi mwako, wawezeshe Jehova Jire. Wanaelekea kujifungua na wanatakapojifungua mwezi huyu wa tano, Yesu sinyamanze kimya, gusa viumbe vyao, rekebesha viumbe vyao ndani ya tumbo zao, rekebesha Bwana. Endelea kugusa mama huyo, endelea kugusa tumbo lake, endelea kurekebesha Bwana Yesu. Maana ambapo anasema iwezekane, hawezi kujifungua salama Jehova, hawezi kujifungua salama Jehova, hawezi kupokea mtoto Bwana, muwezeshe Bwana mabwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana mabwana. Ninamleta mtoto wako ambao anaita tasa, ambao anatoa machozi, ambao familia imemtenga, familia inamsema usiku na mchana, wanasema ondoa ambao ni tasa, ni ngumba hazae. Lakini Yesu naomba sikia maombi yake. Anatoa machozi, haijalisha ni miaka 10 imepita, haijalisha ni miaka 5 imepita. Bwana naomba hiyo roho imesimama katika kizazi chake ili kuharibu, ili aweze kupata mimba, asiweze kuwa mjamzito. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Haijalisha sababu ni ushirikina, nafuta rabasi rabasi, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Natangaza hiyo tumbo, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu. Ninaamuru ikafunguke kwa jina la Yesu. Yesu umewafungua na huyo mama mfungue kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili uongezeke nami nipungue. Asante Jehova. Naomba kwa ajili wanahitaji kazi, wanahitaji kibali cha kazi. Bwana Yesu, Zaburi ya 24, maana dunia na vilimo vyote ni mali yako, kazi zote zilo ulimwenguni ni mali yako Bwana. Una uwezo naona ukuletea mtoto wako kama umewasaidia wengine. Naomba na usimpite ambaye anahitaji kazi na lia, anahitaji msaada. Mungu mupe kazi, Jehova mfungulie. Anapopeleka karatasi Bwana Yesu, anapendea kupeleka karatasi na kuomba. Yesu naomba mupe kazi ambaye inamstahili. Yesu naomba msaidie, mupe kibali tena kazini. Unampa kazi, musaidie Bwana, mupe uelewano, ushirikiano na bosi wake, uelewano na viongozi, ili aweze kutumika kwa utii na unyenyekevu na kwa amani na kazi ya kudumu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Bariki watumishi wa Mungu, bariki viongozi wanaoongoza na wasimamia mataifa, wape hekima, walinde, wepushe na kila chochote kinachoweza kuangamiza, walinde usiku na mchana. Asante Bwana Yesu. Mungu, tunajifunika kwa damu ya mwanako Yesu Kristo. Funika mmoja baada ya mwingine. Tunajifunika na familia zetu zote. Tunafunika walio safarini kwa damu yako ya thamani.
Tunaharibu kila roho ya shetani iliyokusudia mauti, iliyokusudia ajali, kifo cha ghafla. Tunakatala kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafunika mmoja baada ya mwingine walio safarini kwa damu yako ya thamani. Hiyo damu ikanene mema, hiyo damu ikawalinde, ilinde watumishi wako, ilinde ndugu zetu, ilinde familia zetu, ilinde watoto wetu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, maana ninaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Tawala mahitaji ya watoto wako walio wanahitaji uchumi, wanahitaji kuolewa, kuoa, yale yote ambayo sijayataja unayafahamu Bwana Yesu. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande yine za dunia. Basi nikutakie kila heri, lakini usisahau mimi na wewe Mungu anatupenda. Lakini twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe, maana tutaogopa dhambi. Nikutakie weekend njema, uwe na weekend njema, uwe na wakati mwema. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kutawala na alinde familia yako. Amina. Tutazidi. Kwa heri mtoto wa Mungu.